Serikali ya Tanzania imemaliza uhasama na shirika la kimataifa la uchimbaji madini juu ya madai ya malipo ya kodi. Miaka mitatu iliyopita, Barrick Gold Mines ilizuiwa kusafirisha makinikia yake nje ya nchi na kutakiwa kulipa mabilioni ya dola ambayo serikali ilidai ni kutokana na malimbikizo ya ushuru na malipo mengine. Barrick sasa imeahidi kulipa dola milioni 300. Wakati makubaliano haya yanasubiri kuthibitishwa na mwanasheria mkuu wa serikali, pande hizi mbili zimeanzisha kampuni mpya iitwayo Twiga Minerals ambayo itasimamia migodi mitatu ambayo hapo awali ilikuwa chini ya Barrick. Mkurugenzi mtendaji wa Barrick, Mark Bristow, alielezea ubia huu mpya na Tanzania.
A true partnership can only be described
Ubia kamili wa kweli ni ule unaoweza kuelezewa kama asilimia 50 kwa 50.
50-50. And our joint venture with Tanzanian government is exactly that.
Na ushirikiano huu wetu na serikali ya Tanzania kabisa ndiyo hivyo.
A committed partnership to develop
Ushirikiano wa dhati kuendeleza rasilimali za dhahabu kwa manufaa ya wabia wote.
Tanzanian gold assets for the benefit of all stakeholders.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi, ambaye tangu mwanzo ndiye alikuwa kinara wa mazungumzo kati ya pande hizo mbili, amesema mapatano haya yanatoa mfano wa makubaliano mengine yajayo kati ya Tanzania na makampuni ya madini yatakayotaka kufanya kazi nchini.
Barrick Gold Corporation na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameunda kampuni mpya ya pamoja inayoitwa Twiga Minerals Company Limited ambayo imeandikishwa hapa Tanzania na itakuwa na makao yake makuu Mwanza. Barrick Gold Corporation na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Barrick Gold Corporation ina asilimia 84 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina asilimia 16. Lakini pia hiyo ni kampuni itakayosimamia migodi ya Bulyanhulu, Buzwagi na North Mara. Lakini pia katika hiyo migodi, katika kila mgodi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina asilimia 16, Barrick ina asilimia 84, na ndani ya kampuni hii hivyo hivyo.
Kuzungumzia zaidi juu ya makubaliano haya kati ya kampuni ya Barrick na serikali ya Tanzania ni Thabit Jacob. Kwa hivi sasa yeye ni mtafiti na mshauri katika masuala ya uchimbaji madini na rasilimali za mafuta na gesi katika chuo kikuu cha Roskild nchini Denmark. Leo anazungumza akiwa amekitembelea chuo kikuu cha Sheffield hapa Uingereza. Karibu sana Thabit. Tanzania mwanzo, tukirudi nyuma kidogo, mwaka 2017 ilitaka Barrick kulipa dola bilioni 190.
Asante sana.
Je, haya mambo yaliyoafikiwa ni haki kwa pande zote mbili?
Yeah. Tukirudi mwaka 2017 na ile fine ya dola bilioni 190, baada ya muda nafikiri serikali ilikaa chini ikaona kwamba madai yale labda hayakuwa na mashiko, kwa sababu watu walikuwa wanaangalia wanasema kwamba haiwezekani dola bilioni 190 ilikuwa ingia akilini mwa watu wengi. Lakini ndio mwezi Oktoba mwaka 2017 alipokuja mwenyekiti wa Barrick Professor John Thornton, walikubaliana kwamba Barrick ingelipa dola milioni 300. Kwa hiyo kutoka bilioni 190 mpaka milioni 300.
Kwa hiyo hiyo ni haki hasa kwa nchi ya Tanzania?
Unaweza kusema sio haki kama serikali iliaminisha wananchi kwamba inaidai kampuni ya Acacia kipindi kile ambayo Barrick ilikuwa inamiliki asilimia 64 dola bilioni 190. Sasa kama uliaminisha wananchi hivyo, na unajua Watanzania wanafahamu, waliaidia kwamba kila mtu angepata Toyota Noah na vitu kama hivyo, ni haki? Hilo ni swala ambalo linazua mjadala kwa sababu kutoka bilioni 190 mpaka milioni 300 inaleta ukakasi kiasi fulani.
Tumesikia waziri kutoka Tanzania Palamagamba Kabudi kwamba Tanzania imekubali kumiliki hisa asilimia 16 tu kwa kila mgodi. Mbona inaonekana kama Barrick inapata zaidi, maanake wao asilimia 84?
Ndiyo, ili kidogo limeshangaza kwa sababu mwezi Oktoba mwaka 2017 waziri huyu huyu kipindi kile akiwa waziri wa sheria aliaminisha Watanzania kwamba katika makubaliano mapya serikali ingekuwa na umiliki wa zaidi ya asilimia 60, kwa maana ya ile ya 50 kwa 50 na ile asilimia 16 ya ziada. Lakini saizi serikali itakuwa inamiliki asilimia 16 katika kampuni hii ya Twiga, ambayo unaweza kusema pia ni kitu kizuri na ni mwanzo mpya, kwa sababu kabla ya hapo serikali ilikuwa imiliki asilimia yoyote. Lakini linapokuja sasa swala la 50 kwa 50, unajiuliza kwamba hii ni biashara ambayo wewe unamiliki asilimia 16, mwenzako anamiliki asilimia 84, na hamwezi kuwa na 50 kwa 50.
Thabit, kwa kifupi sana, tumeona kwamba sasa hivi imekuwa Barrick na Tanzania imeungana, imeunda kampuni moja hiyo tuliosema Twiga, lakini watu ni wale wale, si ndio? Kampuni tu jina tu limebadilika, lakini ni watu wale wale, au sio?
Ndio, hicho ndio kinachoshangaza. Jana Waziri Kabudi alikuwa anazungumza kwamba huu ni mwanzo mpya, lakini sio mwanzo mpya kivile, kwa sababu Barrick alikuwa anamiliki asilimia 64 ya Acacia, na haya makampuni yana tabia zile zile. Kwa hiyo kusema kwamba huu ni mwanzo mpya, na Barrick ikumbuke ina historia mbaya Tanzania kwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo hawa ni watu wale wale na makampuni yale yale. Utaratibu ni mpya, lakini huwezi kusema kwamba ni mwanzo mpya sana, kwa sababu makampuni yana mbinu zile zile chafu chafu ambazo yamekuwa yakifanya miaka ya nyuma.
Shukran sana. Ni Thabit Jacob huyo ambaye ni mtafiti katika masuala ya uchimbaji madini huko Denmark, lakini leo tumezungumza naye akiwa chuo kikuu cha Sheffield hapa Uingereza. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus.